Mnapokwenda ambako mtakaa milele. Shauku ya akhira, yani imani ya mtu itastakimu katika moyo anapokuwa na shauku ya akhira. Mtu anapokuwa na mapenzi ya dunia, imani haiwezi ikakaa hata siku moja katika moyo wa mtu huyo. Inapokuja shauku ya akhira, ndo imani ya mtu itasalimika. Allah jalla waala anasema, waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Waman arada al-akhirata, yule ambaye target yake itakuwa ni akhira, kaangaika kwenda makundini, kaangaika mambo ya kujistiri, kaangaika kusimamia taalimu ya nyumbani, kaangaika kuhudhuria katika taalimu ya wiki, mwanamama, mwanababa kaweka ibada zake sawa sawa, akaweka muamala wake vizuri, yote anayafanya arada al-akhira, yote kwa ajili ya kuitafuta akhira. Wasaa laha sa'yaha, akaenda mbio vile akhira anavyotaka. Mtoto wa akhira ni asiyekuwa na mapenzi ya dunia, ndio mtoto wa akhira. Wa huwa mu'min, akiwa na imani ya kweli, kaipa nyongo dunia, imani ya kweli ndani ya moyo wake kwa ajili ya akhira. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, anasema hawa jitihada zao zitathaminiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale wasiotaraji kukutana na sisi, waradu bil hayati dunya, wakaridhika na maisha ya siku mbili tatu hapa duniani, watmaannu biha, tena wametulia kabisa kwa maisha hayo ya dunia. Walladhina an ayatina ghafilun, tena kuhusiana na aya zetu wameghafilika, hawana habari nazo kabisa. Allah jalla waala anasema ulaika alladhina laysa fil akhirati illa an-nar, hawa ni watu ambao hawana chochote akhira zaidi ya moto na wasubiri. Fabi'sa al-masir, ni mahala pabaya kabisa pa kurejelea mtu. Kwa hiyo kuipa nyongo dunia, ndugu zangu wapenzi watukufu, ili imani ya mtu istakimu ni kuipa nyongo dunia, kwa sababu imanul matlub anaitaka Allah ina sifa. Imani anaitaka Allah ina sifa, ukishaipata zipime hizi sifa, zipo unayo, kama hazipo bado tutafute kabla ya kifo. Kifo chenyewe ni lini? Kama sio sasa hivi ni baadaye. Kwa hiyo muda wa kuhangaikia imani ni sasa hivi. Imanul matlub ina sifa kuu nne. Imani anaitaka Allah, sifa ya kwanza takwa, kumwogopa Allah kisawasawa. Na sifa ya takwa katika maisha, ili ije umwogope Allah wakati wowote, mahala popote, katika mazingira yoyote, umwogope Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kwa hiyo takwa, sifa ya kwanza ya imani matlub. Tunakwenda makundini, tunaweka nia za kwenda makundini, tunafanya harakati ya da'wa katika kuitafuta iman. Imanul matlub ina alama zake, sifa zake, nguzo zake ziko nne. Nguzo ya kwanza takwa, kumwogopa Allah kisawasawa. Na takwa maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema takwa maana yake Allah yaraka maulaka min haithu nahak, asija akakubamba Mola wako alipokukataza. Ndio maana ya ucha Mungu. Oh, Allah tusaidie. Tuko mbali ndugu zangu.